Uongozi wa Jeshi la Magereza nchini umetoa semina ya mafunzo ya kuwajengea uwezo maopareta wa Radio Call wa Jeshi la Magereza nchi nzima. Akifungua mafunzo hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, Kaimu Kamishna wa Utawala na Rasilimali Watu DCP Jeremia Yotam Katungu kwa niaba ya mkuu wa jeshi amemshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwa kuridhia kufanyika kwa mafunzo hayo, huku akiwashukuru wawezeshaji mada na wanakamati walioandaa mafunzo hayo.
Lakini pia kwa dhati kabisa nimshukuru mkuu wa jeshi Afande Mzee Ramadhani Nyamka, kwanza kwa kuridhia kufanyika kwa mafunzo haya. Ni ukweli usiopingika kwamba afande amekuwa akitoa ridhaa ya kufanyika kwa mafunzo mbalimbali kwa lengo la kuwaongezea uwezo ili muweze kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi. Lakini tutakumbuka pia mwezi Januari mwaka jana, ilikuwa tarehe 10 mpaka tarehe 11, aliridhia na yakafanyika mafunzo ya aina hii katika ukumbi huu ambapo jumla ya washiriki 184 walihudhuria na kuhitimu mafunzo hayo. Lakini nimshukuru pia kwa kunielekeza kuwa mgeni rasmi kwa niaba yake kwa ajili ya kufungua mafunzo haya. Alipenda awepo, lakini kutokana na ratiba yake ya utekelezaji wa majukumu imelazimu anielekeze nifanye hivyo. Nashukuru watu wa mada kama ambavyo nimewatambua kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kushiriki nasi katika mafunzo haya muhimu. Na kama ambavyo nimesema, tuna watu wa mada wa ndani na wa nje. Na wa nje ni kutoka Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, lakini pia na msafu wetu ndugu Khalfan. Nipongeze kamati ya maandalizi kwa jitihada walizozifanya katika kufanya maandalizi ya kufanyika kwa mafunzo haya.
Aidha, DCP Katungu ameelezea umuhimu wa mawasiliano katika taasisi huku akifafanua jitihada zilizofanywa na jeshi katika kuimarisha mawasiliano hayo.
Mawasiliano ni eneo muhimu sana katika ufanisi wa majukumu, wa utekelezaji wa majukumu katika taasisi yoyote ile, ikiwemo Jeshi la Magereza. Na tunayo mawasiliano ya aina nyingi, lakini kwa jeshi letu pia yapo mawasiliano ya njia ya radio, radio calls. Na tumekuwa tukitumia mawasiliano haya kutuma na kupokea taarifa za kiofisi ambazo ni za kawaida, lakini na zile zenye uharaka. Lakini tumekuwa tukitumia mawasiliano haya kwa ajili ya kutuma au kupokea maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi na hususani mkuu wa jeshi na viongozi wengine kutoka makao makuu. Mawasiliano haya kwa namna moja ama nyingine pia yamesaidia katika kutunza siri wakati wa utoaji wa taarifa, kwa sababu mawasiliano ya redio mara nyingi ni yamewekwa kwa mujibu wa setup ya taasisi husika. Ukifanya mawasiliano ya redio ndani ya Jeshi la Magereza, taasisi nyingine si rahisi kuweza kuingilia kati. Na kutokana na umuhimu wa mawasiliano, jeshi limekuwa likichukua hatua kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linaimarisha shughuli za mawasiliano ndani ya jeshi. Nizitaje chache. Jitihada ya kwanza ni ununuzi wa radio calls kwa kadri hali ya kifedha inavyoruhusu, na kwa takwimu nilizonazo kwa mwaka wa fedha 2023/2024 zimetengwa jumla ya shilingi milioni 237 kwa ajili ya kununua vifaa vya mawasiliano zikiwemo radio calls. Jitihada nyingine ni kutoa vibali kwa wakuu wa vituo kununua radio calls kwa kutumia vyanzo vya mapato. Ameligusia hapa wakati anatoa taarifa ya kitengo. Kutokana na changamoto ya kibajeti, baadhi ya wakuu wa vituo wamekuwa wakiomba vibali vya kufanya manunuzi ya radio calls, na hili mkuu wa jeshi amekuwa akitoa ridhaa. Na kwa kweli nitumie fursa hii kwa niaba ya mkuu wa jeshi kuwapongeza sana wakuu wa vituo wa aina hiyo kwa jitihada ambazo wamekuwa wakizifanya zenye lengo la kuimarisha masuala ya mawasiliano ndani ya jeshi.
Lakini pia jeshi limekuwa likitoa vibali kwa askari kufundishwa kufanya kazi za operators vituoni kabla ya kupewa mafunzo. Tunao upungufu wa radio operators. Na wakati mwingine tukisema tusubiri mpaka tufanye mafunzo rasmi kama haya, shughuli zinadorora. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa vibali vya baadhi ya maofisa na hususan askari kufundishwa shughuli za radio operators vituoni, na baadaye tunaandaa mafunzo rasmi ambayo tunakuja kuwapatia kama mafunzo yanayofanyika leo. Na takwimu nilizonazo, jumla ya radio operators walioko ni 468, lakini waliopata mafunzo ni 222. Nadhani hizi takwimu amezitoa na mkuu wa sehemu ya mawasiliano. Kwa hiyo wasiopata mafunzo jumla wako 246. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tutaendelea kutenga muda bajeti kadri itakavyoruhusu ili kuhakikisha kwamba hawa pia wanapata mafunzo rasmi kwa ajili ya shughuli za radio operators.
Je, nini lengo la kutoa mafunzo hayo kwa washiriki na matarajio ya jeshi baada ya mafunzo? DCP Katungu ameeleza.
Na ni nini lengo la kutoa mafunzo? Lengo mahususi la kwanza, tunao upungufu wa wataalamu hao vituoni mwetu. Upo upungufu mkubwa. Kwa hiyo utoaji wa mafunzo unalenga kuhakikisha kwamba tunapunguza upungufu wa wataalamu waliopo vituoni. Lakini la msingi zaidi ni kuwaongezea ujuzi, kuwaongezea maarifa, kuwaongezea weledi ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Na matarajio ya utoaji wa mafunzo, la kwanza ni ujuzi na maarifa ambayo mtakuwa mmeyapata yaweze kuwasaidia kuongeza ufanisi kwenye eneo la mawasiliano. Lakini la muhimu pia, kupata haya mafunzo, kupitia mada, kuna mada moja ya utunzaji wa siri za serikali. Ukipata haya mafunzo, tunatarajia unapofanya kazi kwenye eneo lako, basi uhakikishe unatunza siri za serikali. Wakati mwingine siri nyingi za kiofisi zinavuja kwenye maeneo haya, na kwenda mtu hana weledi, hana ethics. Kuna simu inasomwa kutoka makao makuu kwenda vituoni, akiipokea, au kituo kimoja kwenda kituo kingine, akiipokea, ile ni taarifa ya kiofisi. Lakini akitoka mtaani anaanza kuongea kwamba jamani, leo nimepokea simu inamhusu Ada Jeremia, kuna 1 2 3 4 5. Huo ni uvujishaji wa siri za serikali na kwa kweli ni kosa. Kwa hiyo tunatarajia baada ya mafunzo haya ili haliwezi kujitokeza, hasa kwa nyinyi ambao tayari mtakuwa mmeshapata haya mafunzo ya radio operators.
Je, kwa washiriki watakaoshindwa kuzingatia mafunzo ni hatua zipi zitachukuliwa na uongozi wa jeshi?
Mkuu wa jeshi hatarajii baada ya mafunzo haya mtu aende akafanye kazi kinyume na taratibu za sehemu ya mawasiliano. Na kwa hili kwa kweli takuwa mkali na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya yule ambaye tumemleta hapa, tumempa mafunzo, lakini anakwenda kule anafanya kama anavyotaka.
Mgeni rasmi amehitimisha hotuba yake kwa kusema kuwa jeshi litaendelea kutoa mafunzo kwa kadri itakavyowezekana ili kuboresha ufanisi katika utendaji wa kazi.
Na niwahakikishie tu kwamba Jeshi la Magereza kwa niaba ya mkuu wa jeshi litaendelea kufanya jitihada za kuimarisha shughuli za mawasiliano ya redio kadri hali itakavyoruhusu. Tutaendelea kutoa mafunzo kadri hali ya kifedha itakavyokuwa inaruhusu, lakini pia ununuzi wa vifaa vya kuimarisha eneo hili la mawasiliano ambalo ni eneo nyeti katika kuleta ufanisi kwenye utekelezaji wa majukumu ya jeshi.
Naye kwa upande wake kaimu kamishna wa huduma za urekebu Saka Salum Omar Hassani akimkaribisha mgeni rasmi kuhutubia hadhira, amesema kuwa mafunzo hayo yanafanyika ikiwa ni kutekeleza agizo la serikali. Huku mkuu msaidizi wa kitengo cha usafirishaji na mawasiliano, mrakibu wa magereza Charles Mchami, katika risala yake akielezea malengo na mafanikio ya jeshi katika sehemu ya mawasiliano.
Nadhani afande, kama afande mgeni rasmi, kama utakumbuka siku anaapishwa afande kamishna jenerali wetu afande Mzee Ramadhani Nyamka, mkuu wa nchi, jambo hili alisisitiza sana La kuwajengea uwezo watumishi ndani ya kazi. Mafunzo ya muda mfupi kama hiki kiwasha kidogo, ya kati na ya muda mrefu. Kwa hii tunalolitekeleza ni maagizo ya mkuu wa nchi. Nadhani wote mnaelewa umuhimu wa mawasiliano. Hata wazungu wanasema information is power. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaelewa umuhimu wa mawasiliano ndani ya jeshi la magereza.
Malengo ya jeshi sehemu ya usafirishaji na mawasiliano. Moja, kuhakikisha jeshi la magereza linakuwa mstari wa mbele kuenenda na kasi ya mabadiliko ya teknolojia ya mawasiliano. Mbili, kuwapatia mafunzo ya kutosha ndani ya jeshi maopereta wote waliokolo ili kuwajengea uwezo wa kumudu majukumu yao. Tatu, kuwapatia mafunzo ya kutosha wataalamu wa mawasiliano nje ya jeshi ili kuwajengea uwezo zaidi katika eneo la ufundi wa vifaa vya mawasiliano. Nne, kuhakikisha kuwa kila kituo cha jeshi la magereza kinapatiwa vifaa vya kisasa vya mawasiliano. Tano, kuhakikisha kuwa ofisi zote za radio call zinakuwa na vifaa vya kisasa kwa ajili ya utumaji na kupokea barua pepe na nyaraka nyinginezo kupitia Government Mailing System kwa kushirikiana na sehemu ya ICT makao makuu, ili kuendelea kuongeza ufanisi wa kutuma na kupokea taarifa mbalimbali za kila siku kwa haraka zaidi. Sita, kuimarisha karakana ya radio call makao makuu kwa kuipatia vifaa vya kisasa pamoja na watendaji na baadaye kufungua matawi ya karakana za radio call kwa kila mkoa ili kusogeza huduma ya kiufundi karibu na vituo. Mafanikio. Moja, sehemu ya usafirishaji na mawasiliano imeendelea kuratibu na kusimamia shughuli zote zinazohusu mawasiliano. Mfumo wa mawasiliano una utulivu wa kutosha kuwezesha shughuli za kila siku kufanyika. Mbili, sehemu ya usafirishaji na mawasiliano imeongeza ufanisi zaidi wa kutuma na kupokea taarifa kwa kiwango cha juu baada ya kupata radio call za kisasa tofauti na hapo awali. Tatu, kuongezeka kwa idadi ya vituo vyote vya radio call baada ya kuwashirikisha wakuu wa vituo kujinunulia radio call kupitia vyanzo vyao vya mapato na kutoa mafunzo kwa maopereta wa radio call. Nne, jeshi limeongeza wigo wa kutuma na kupokea taarifa kwa njia ya email Government Mailing System ambayo miaka ya nyuma haikuwepo kwa upande wetu wa jeshi la magereza. Tano, jeshi limewezesha maopereta wa radio call waliopata mafunzo rasmi kupata stahiki zao za ujuzi.
Katika mafunzo hayo ziliwasilishwa mada mbalimbali zikiwemo utunzaji wa siri za serikali, usalama wa mawasiliano, sheria za mawasiliano, mawasiliano salama kwa njia ya barua pepe, bila kusahau mafunzo kwa vitendo na utoaji wa vyeti kwa washiriki.
Ambalo linasema ni usalama wa mawasiliano, communication security. Neno usalama wa mawasiliano ni kuzuia habari zozote zile ambazo zinaweza kusikika na stesheni ambayo haimo katika mkusanyiko wetu na akafaidika nazo. La kwanza. La pili inasema mawasiliano, no, maafisa na watumiaji wa simu za upepo yawapasa kufahamu kuwa hakuna usalama katika upelekaji wa simu za hewani iwe kwa RT au CW. Nitafafanua. La tatu, hivyo ni jukumu la maafisa, maopereta na wengine watunzao habari kujihadhari sana kadiri wawezavyo wanapotuma taarifa za siri kwa njia ya simu ya upepo au ya kinywa. Maneno au mafungu yenye yaliyo na maana yawe katika herufi za siri, kodi au saifa.
Majina yangu mimi naitwa Felix Kinyolo, msimamizi wa upande wa mawasiliano Makao makuu. Kwa hiyo somo nitakaloingia nalo sasa hivi ni utii wa sheria katika radio. Radio discipline includes. Ninataka nidili na hapo utii wa sheria. Utumiaji mzuri wa mazungumzo ya mdomo kati ya watumiaji wawili wa radio wanaopitishiana habari, yani correct use of voice procedures. Namba 2, nyakati sahihi zilizowekwa na kufungua zilizowekwa za kufungua na kufunga, yani crossing down, open up of stations. Hapa nataka nifafanue kidogo hii kipengele cha kwanza kuhusu utumiaji mzuri wa mazungumzo ya mdomo kati ya watumiaji wawili wa redio. Mengi yameshazungumzwa sana. Sana sana hapa kinachosisitizwa ni kuzingatia zile taratibu, kwa sababu lengo letu ni utunzaji wa siri. Hilo kila mtu analifahamu. Kwa hivyo inatakiwa uwe makini sana unapotumia mawasiliano ya redio, unapopitisha taarifa zako. Imefafanuliwa mwanzo kuwa unapopitisha taarifa zako ujue kuna mtumaji wa taarifa, mpokeaji, alafu na interceptor ambaye kwa maneno mengine tunaweza tukasema ni mdowezi katika lile wimbi, kwa sababu hahusiki kwenye ile network yenu. Kwa hiyo hilo lazima ulijue na uwe makini kufuatilia kuwa ninapotuma taarifa kwenye radio sitegemei kuwa zitamfikia moja kwa moja, labda kama unamtumia Morogoro.
Mtu anakuwa na haraka zake tu, anataka kuzima redio anakimbia ukutani, lakini unajua madhara yake. Ndio maana kila siku tunasisitiza unapowasha redio fuata zile kanuni. Kitu cha mwisho kitendo cha mwisho ndio kitakuwa cha kwanza. Anasema kama silaha. Kama silaha. Sasa watu waangalie kitu kingine cha kuzingatia unapotumia redio yako. Ubonyezaji sahihi wa microphone. Bonyeza microphone inaachia baada ya sekunde 20. Afande Maisha hapo amezungumza kuhusu hili swala la mtu kung'ang'ania microphone. Kwa nini kung'ang'ania microphone? Ongea, achia. Ongea, achia. Tumia over. Sasa unapoendelea kuishika, ujue kwamba kama nilivyosema, hizi redio hizi ili mawimbi yaweze kwenda juu, redio inatumia nguvu sana. Zaidi ya wati 100 kama nilivyosema, hizi ni Motorola. Zile zingine ni wati 125. Unafikiri ni moto gani unaopanda? Sasa matokeo yake mtu anang'ang'ania siku mbili, siku tatu, microphone ya antena ilikuwa mpya inachubuka. Kwa sababu inachubuka inapata joto. Na hizi redio za Koda nyingi tumejitahidi sana kuzirekebisha, lakini zinaharibika kwa sababu ya matumizi mabaya. Watu wapate zile principle. Kwa hiyo bonyeza microphone yako dakika sekunde 20 achia. Kaa karibu na microphone na usivute waya.
Mfumo wa email za serikali ni mfumo ambao umetokana na utafiti wa kina wa ile wanasema silos mailing system. Silos ni neno la Kiingereza ambalo linatokana na neno silo. Silo kwa Kiswahili cha kawaida tunaweza tukasema ghala. Sasa ghala aina gani? Yaani ghala is a tall building, yani jengo moja kubwa ambalo huwa kwa kawaida maghala tunatumia kwa ajili ya kuhifadhia nafaka na mengine unahifadhia vifaa kama mabomu. Ukienda kuangalia silo maana yake nini? It's a tall building designed for storing grain and missiles. Sasa katika taaluma hii ya information technology wanatumia neno silos kumaanisha kwamba, yani kwa mfano taasisi kwa mfano kama jeshi la magereza linaweza likawa na vitengo vingi, lakini kila kitengo kimoja kinakuwa na utaratibu wa kwake wa kuwasiliana. Yaani kwa maana ya kwamba huyu hapa kitengo hiki labda cha usafirishaji wanatengeneza taarifa zao kisirisiri. Kwa hiyo kunakuwa na kama vitu vingi vingi tu, huyu anatengenezea utaratibu wa kwake, huyu anatengenezea utaratibu wa kwake, kitu ambacho inakuwa sio.
Mafunzo hayo yaliyowahusisha washiriki wapatao 55 Yamefungwa rasmi na Kaimu Kamishna wa Huduma za Urekebu Saka Salum Omari Hassan kwa niaba ya mkuu wa jeshi, ambapo amewaambia washiriki kuthamini na kutunza vifaa, huku mkaguzi wa magereza Richard Mabeyo katika neno la shukrani kwa niaba ya washiriki wote akimshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwa kuridhia kufanyika kwa mafunzo hayo.
Lakini lingine ambalo pengine ni muhimu, nyinyi ndio wahusika wakuu katika hiyo mitambo. Hii mitambo lazima tuitunze. Hapa toa mada ya utumiaji wa radio call amezungumza mambo ya msingi sana. Hivi vifaa mtambue kwamba ni gharama kubwa. Ni gharama kubwa, na nyinyi ndio mna dhamana ya kuvitunza. Kwa hiyo tunaamini mrudipo sasa na nyinyi mnakuwa ni walimu. Ni walimu wa kutoa elimu namna ya kuvitunza. Tumeambiwa kwamba kitunze kifanyeje? Kidumu.
Afande mgeni rasmi, kwa niaba ya washiriki wenzangu hapa wa semina hii, ningependa kuchukua nafasi hii ya pekee kumshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwa kuweza kutuwezesha hii training tuliyopata leo hii ya maopereta Tanzania wa magereza, Jeshi la Magereza. Shukrani za pekee pia waendee wasaidizi wa karibu wa Kamishna Jenerali wa Makao Makuu. Nafikiri nao vile vile wamesaidia kuassist hii training tuliyoipata leo semina. Vile vile nilikuwa natoa shukrani za pekee kwa niaba ya wenzangu tulioshiriki semina hii kwenye ofisi ya makao makuu ya redio. Wamekuwa wakiendelea kutoa hizi training kwa maafisa wa magereza upande wa maopereta ili kutuwezesha kutupa uwezo wa kufanya kazi katika vituo vyetu vya mikoani na vituo vidogo kule. Tunatoa shukrani kubwa, muendelee kufanya vile kwa wale ambao bado hawajafika hapa ili waweze kumalizia mafunzo hayo kwa baadaye ambao waliobaki.
Je, baadhi ya washiriki walikuwa na yapi ya kusema baada ya mafunzo hayo?
Kwa majina naitwa askari namba B7498 Koplo Eliki Arani Somoni. Kituo changu ni magereza mkoa wa Dar es Salaam. Tuna furaha kubwa sana kuchaguliwa miongoni mwa operator ambao wanatokea magereza mkoa wa Dar es Salaam kuhudhuria mafunzo haya ambayo yatatujengea uwezo. Pia napenda kumshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka ambaye ametekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kutekeleza askari na maafisa kupata ujuzi mbalimbali na semina. Na ili nitakavyorudi kituoni kwangu magereza mkoa wa Dar es Salaam, askari mbalimbali tutawashauri kwa yote ambayo tumeyapata siku ya leo, tutaenda kuwaeleza ili kwa ajili ya kuboresha kitengo.
Kwa majina naitwa namba 3800 Koplo Bihawa Musa Abdul. Kituo changu cha kazi ni magereza mkoa wa Dodoma. Kwa siku ya leo, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha zoezi hili. Pili nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuleta mwongozo na Afande CGP kwa kuweza kutekeleza agizo hilo. Mimi binafsi nimejifunza mambo mengi sana ikiwemo kufanya kazi kwa weledi na kwa kujiamini.
Naitwa B8923 Koplo Jibone Biseko, ni operator makao makuu. Kwanza nishukuru sana Mungu kwa kuwezesha kukutana siku hii, lakini pia nimpongeze Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kuweza kukubali tuweze kufanya haya mafunzo. Kimsingi mafunzo yametujengea uwezo kama kusudi la mafunzo yenyewe lilivyo. Zaidi tumejifunza vitu vingi sana ambavyo kwa kiasi kikubwa nadhani hata maopareta wengi walikuwa hawavifahamu. Lakini kupitia semina hii tumejifunza vitu vingi sana na tunamshukuru sana Kamishna Jenerali, lakini pia tunaomba kama itawezekana kwa baadaye kadri bajeti itakavyoruhusu na wenzetu ambao hawajapitia mafunzo haya Wapewe fursa pia kuja kushiriki kwenye haya mafunzo.
Kwa jina naitwa Assistant Inspector Barama, natoka mkoa wa Dar es Salaam, kituo cha Gereza Keko, chumba cha mawasiliano. Kitengo changu ni chumba cha mawasiliano au redio. Nimefurahi sana kufika katika semina hii. Ni kitu ambacho kimenifurahisha, pia kimenitupa heshima kwa sisi maopareta. Halafu pia nashukuru kwa nafasi hii, pia tumejifunza vitu vingi ambavyo vitatusaidia katika utendaji wetu wa kazi pia, na vile vile pia vitatusaidia kama mainchaji wa redio rumu katika vituo mbalimbali vya Tanzania, kuwaelekeza hata wale ambao bado wanajifunza ndani ya vituo. Vile vile pia tutawapa elimu ambayo tumeipata hapa makao makuu ya Dodoma katika ofisi ya Kamishna Mkuu Jenerali wa Magereza.
Mafunzo haya yaliyotolewa kwa maopareta wa radio call ni mwendelezo wa uongozi wa jeshi kuendelea kutoa mafunzo kwa watumishi wake ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa, hususani katika nyakati hizi ambapo dunia inakimbia kwa kasi katika nyanja za sayansi na teknolojia. Kutoka katika ukumbi wa makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.